Ukitaka kujua kwamba hakuna kitu muhimu sana kwenye maisha kama afya, ni upoteze afya
Kama afya. Ndio utaelewa.
ndio utaelewa.
Jesus Christ.
Kupoteza afya, kupoteza ability ya kuweza kufanya kitu. Huku nikiwa nikijiangalia siamini, nasema hivi, huyu kweli ni mimi? Kumbuka nina ndoto nyingi, nina malengo mengi na kuna vitu naona Mungu alinionyesha, lakini mbona Alikuwa anashika yani no, kama ukijaribu kunifinya hapa sasa hivi kidogo unaweza jaribu kufinya huu, uwezi eh.
Huwezi kufanya. He? Siwezi. Why?
Yeah.
Embu bring it.
Ndio scleroderma.
Ni nini?
Yeah. Systemic sclerosis.
HardTalk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back. This is HardTalk with Lilian Mwasha. Niko na Patricia. Mambo ni mengi sana. Nimecheka, nimelia, nimefurahi. Nafikiri kutakuwa kuna msosi baadaye. You name it. So,
Would you like something like hot chocolate, chai?
are you serious?
Yeah, just quick.
Kwa hiyo vitu tayari? Naomba hot chocolate tafadhali.
Okay. Can I get hot chocolate?
Dada uko kizungu. Oh my God, thank you. This is, oh my God, yes, asante.
Thank you. Asante, asante.
Thank you so much.
You're welcome.
Yeah. Cheers, baby girl.
How is it? Awe nafanya cheers kwa nimesha kunywa. Forgive me.
Mwenzangu, I know it is well. Hivi uruhusiwi kucheer wakati
No, inabidi kucheer kwanza afu ndio unakunywa. Yeah. But it's okay.
Basi sawa. Tuendelee kwenye kazi sasa. What happened? Ukawa unapokea check mbili kwa wakati mmoja.
Yeah.
Ehe.
Hakuna kitu nilifanya na ile hela.
You're kidding me. Maanake ni hela ndefu.
Hakuna. Yeah. Lakini hakuna kitu nilifanya nayo. Sana sana nilijiletea matatizo ya kujitakia, yani nilijinenea na kujitamkia mabaya.
Kwa sababu sasa ile action ulikuwa unaifanya ulikuwa ni kama unampa shetani idea.
Yeah. Na huwezi kuamini, towards by the end of the year, by end of 2022, vile nilivyokuwa na act natembea, vile ninavyokaa, ndio ilikuwa hivyo hivyo.
Wewe Patricia, no.
Ilifika kipindi hata kuinuka siwezi, hata hii kikombe siwezi kubeba, kukishika maji siwezi, glass inabidi waniletee kitu, nina sip muscle zote. Alafu nilikuwa namwambia naumwa moyo.
Ndio ulichokuwa unasema.
Yes, naumwa moyo.
That was what you were lying by that time.
Yeah, kwamba ukweli ni kwamba COVID ilivyonipiga nilisikia pain kwenye moyo, but walitest my heart was fine. So hata wakati na kwa hiyo nikasema, ah, wacha nitumie hii kwa sababu it's a serious situation. Kwa hiyo nikasema naumwa moyo.
Sasa hapo hapo kabla ya kwenda kucheki kwa daktari and all that, tukapata tulioyapata. Nataka kujua siku umeumwa serious, kwa sababu yes, hizi ni serious. Umeact, umeenda umepata COVID mara ya kwanza, umeenda kupata COVID mara ya pili, umeact, umeenda umeshuka. I want to know the day you slept like a normal person and then unaamka hauko sawa, unakwenda hospitali na kupewa taarifa ya kwamba unachoumwa ni kigumu, ni kizito kumeza. Ilikuwa ni siku gani?
Siwezi kusema ni lini kwa sababu kumbuka ilikuwa inaenda gradually. Kidogo kidogo ability yangu inaenda inashuka.
Inashuka.
Naomba nikurudishe kidogo, kuna jambo tuliongea about ndoto mtoto aliota.
Ndio.
Because that is significant to what happened. Unaona? Kwa sababu tayari nilikuwa naumwa kidogo kidogo. Kitu cha kwanza nilichofanya, nilikuwa na travel. Halafu nilikuwa na sasa nimemaliza kazi yangu, kuna like client nilikuwa nafanya naye kazi Europe. Nikaa nimemaliza naye, nimefunga, sasa naanza kuna client mwingine natakiwa kwenda kuanza naye wapi? Asia. I think it was Singapore, Malaysia. Singapore kwanza. It was Singapore and Malaysia zote mbili.
Sasa ile kwanza ile vile nilivyokuwa nasema naumwa na nini, sasa si ndo zikaanza kuwa zinaanza kujitokeza kwenye maisha yangu. Kweli nikaanza kuwa naona nashindwa yani kutravel, nikitravel nasikia ni mwili unaniuma na nini. Kwa hiyo nikamwambia bosi wangu, yani siwezi. Na as ile position nilikuwa nayo, mimi ndo nilikuwa natakiwa kuenda pale. So ikabidi anitafutie position nyingine, afu aweke mtu mwingine. Unanielewa? Sasa things were smooth. Wakati nilikuwa nikaacha kutravel. Unaona taratibu tu vitu vinashuka. Ndio mtoto akaota ile ndoto.
Ndoto.
Akaniambia katika ile ndoto, ameota kwamba maisha yangu kila kitu huwa kinaenda vizuri.
Lakini
Lakini wakaja watu katika maisha yangu ambao walikuwa na watu nawaaminia na nini, wakavuruga, yani wakaniharibia vitu na mimi nikapata shock kubwa na nini. And then after that mimi ni kama yani nilikuwa wakati maisha yangu vizuri, nilikuwa kwenye maji ya blue, yani everything was beautiful. Nilikuwa katikati kwenye maji, ile maji yakageuka meusi, afu na mimi nikadondoka kule.
oh my God.
Sasa nilipodondoka akaniambia kwamba kuna wazazi wangu walishatangulia na rafiki zangu wawili walitangulia ambao vifo vyao viliniuma sana. Akaniambia akawa naona wamekuja kwenye boti wananiambia njoo Patricia, twende twende, unaona. Lakini anasema ukatokea mwanga ukaja ukaweka ukaziba kati ya mimi na wale waliokuwa wananiita. And then anasema nikafika chini kwenye yale maji, muda wote ule nilikuwa nashuka chini na nilikuwa nataka kuanza kwenda. Kwa hiyo ananiambia yule mtu akaniambia kwamba unaweza akasema wewe unaweza ukajitoa katika hiyo situation, yani una uwezo na nguvu ya kujitoa kwenye hiyo situation. Alafu ndio pale akaja kuniambia kwamba baada ya hapo ndo akaona ni kama sehemu nyingine ndio tunakuja hapa tulipokuwa. Huwezi amini Lilian, not even miezi miwili, ilikuwa ni mwezi mmoja na siku, kwa sababu ilikuwa Desemba 6, no 13, sorry, no 6, Desemba 6. Nilikuwa najitayarisha familia yangu, mimi mtoto wangu na mwanangu, tulikuwa tunaenda Ufaransa for Christmas. Nikasema yani mwili unaniuma, ngoja nifanye, nafanya shopping ya kwa ajili ya vitu vya kuvaa kule na nini. Mwili unaniuma tu, lakini by the way hapo ilibidi niachie ile kazi ya Boeing kwa sababu sikuweza sasa kuvutana vutana nao all the time.
Yeah.
Umeelewa? Wakawa wananiambia wewe nenda kwenye leave, sisi tutakulipa. He, sasa naendaje kwenye leave wakati huko hao wananilipa wengine itaonekana. Kwa hiyo nikaona tu niachane nayo. Kwa hiyo sasa nikawa sasa najitayarisha tunaenda. Kwa hiyo najitayarisha nafanya shopping namnunulia na mtoto. Always nilikwenda kwenye massage. Massage ilikuwa na acupuncture na nini, vilikuwa vinanisaidia mwili una calm down. Siku nikaenda kwenye massage kama kawaida naendaga like mara tatu nne kwa wiki. Ile nimemaliza massage, nimelipa, naingia. Yaani kwanza nimenyuka sasa nikajisikia mwili wako vizuri. Nikaingia ile nashuka naingia kwenye gari, nikasikia nataka kunyanyua mguu, miguu hainuki.
Jesus Christ.
Just like that. Yaani kuanzia yani yeah, mpaka kwenye yani hakuna communication.
Kwenye kiuno tu chini.
Nothing is moving. So ilibidi nichukue mguu wangu niunyanyue nijiingize kwenye gari, and that went on for 2 years. Kuna kipindi lili mpaka yani kama tukisafiri hivi siwezi kutembea, inabidi nipushiwe kwenye nani, I can't.
Ulishaingia mpaka kwenye yale madude ya kupushiwa?
Kwanza walikuwa wamening'ang'ania, nilikataa, nimeanguka, nilikuwa nadondoka kwa sababu function ya mwili ilikuwa magoti kwenda chini ya miguu. Imagine nabeba uzito wote. Kwa hiyo hata nikiambia miguu inua mapaja haiwezi. Hakuna communication, network imekatika. Kwa hiyo hapo sasa ndio nikaanza sasa kwenda hospitali, try to figure out what is going on.
Tatizo ni nini?
Lily, ilichukua miezi 9 ku really realize exactly what the problem was.
Huwezi kutembea, vitu vimegoma. Kwa hiyo by this time now yale maombi ya hatari tumesha stop.
Yes.
Yani you decided to be off social media for some time.
Yeah. Yeah.
And I was like, what's happening? So that was the time that you were really sick.
Yes.
Yeah?
Mara nyingi ya.
Miezi 9 imepita, umekwenda kwa daktari.
Yeah.
Daktari amesema unaumwa nini?
Nimeenda kwa madaktari, nilikuwa naangalia hawaoni, wanapima hawaoni. Kwa hiyo ikabidi nitafute, akasema kuja kwa daktari mmoja anaitwa rheumatologist, inabidi uende ukamwone, huyo ni specialized na autoimmune disease. Kwa hiyo kuja kumpata huyo daktari miezi 8, jinsi ambavyo wako booked na watu wengi wamepata huo ugonjwa especially baada ya COVID.
Yuko busy.
They don't want to admit, lakini zile chanjo zimechangia sana magonjwa ya autoimmune, sijui kwa Kiswahili yanaitwaje. Yaani immune system yako inapigana na yenyewe, inafikiria kwamba iko attacked.
Imeattack, iko attacked, yeah.
Yeah. Kwa hiyo nikaenda hospitali amna. Kwa hiyo no diagnosis. Naendelea kudeteriorate. By the way, ilifika point siwezi kuingia kwenye ile kazi, kufungua kompyuta hivi, namwomba mtoto anajua password yangu, naambia hebu naomba nilogie in. Kufungua hii kompyuta kuingia, ukiniambia niweke sentensi moja, kwa sababu kazi yangu ilikuwa ina entail sana kuandika, yani una analyze vitu afu unaona nini and then you opinion, umeelewa? Nilikuwa siwezi kuandika sentensi hata moja, siwezi kuandika sentensi hata moja. Kwa hiyo ile kazi nikaacha. Yaani ukitaka kujua kwamba hakuna kitu muhimu sana kwenye maisha kama afya, ni upoteze afya
Kama afya. Ndio utaelewa.
ndio utaelewa.
Jesus Christ.
Kupoteza afya, kupoteza ability ya kuweza kufanya kitu. Huku nikiwa nikijiangalia siamini, nasema hivi, huyu kweli ni mimi? Kumbuka nina ndoto nyingi, nina malengo mengi na kuna vitu naona Mungu alinionyesha, lakini mbona yani no, unafanya nini?
Huwezi kufanya.
Niko kitandani, mtoto wangu anaamka saa, anaenda shule saa 2, anaamka kwenye saa 11 na maybe nusu, 45, ananitayarishia vitu, ana nini, anaweka maji hapo, kila kitu, kila kitu, ili aweze, yani akienda shule I have everything I need, kwa sababu hata ile maji kufungua hivi siwezi, yani siwezi, unaona. Kwa hiyo baada ya hapo nimepoteza hiyo ability, miezi imepita, na kitu kimoja naomba ni touch, Mungu alinitayarishia watu, yaani pamoja nayo watu, Mungu alinitayarishia watu ambao walinibeba Lili, marafiki, anti, mama mmoja nilikuwa anti yangu, umeona binti yake umemwona hapa, rafiki yangu mmoja pia na familia yake, na rafiki zangu wengine walikuwapo kunisaidia na kunibeba.
Marafiki. Unaweza ukawataja.
Mimi nilikuja yeah, pia na pia Kihara, yeah, she's amazing.
It will be good because they will be watching this. So, Pia umemtaja sana.
Pia pamoja na familia yake na mume wake Alex, anti yangu Anti Leticia alikuja at the right time. Rafiki zangu kina Salma Ngoya, Lilian Masheula, yeye alikuja baadaye, Dr. Eva Zongo na watu wengine na wifi yangu anaitwa Arafa, nayo kuna Eli, yani nilikuwa na watu ambao walikuwa wako pale wananisaidia.
Amen. Walikuja. There was a time I saw Mange who came to see you.
Yes.
Was that the time ya wewe kuumwa, kipindi kile Mange amekufuata?
Oh yes.
Okay. She's still your friend?
Mange. Yeah, yani yule ni rafiki yangu kuanzia mtoto.
Always.
Najua watu wanamjua kwa mitandao like, but she's achana ile, yani of course kwa mtu anamwona vingine, lakini mi namjua kwa sura nyingine, ni ndugu, ni rafiki, na katika marafiki zangu waliokuja, yani na marafiki wengi, but she came.
Amen. No, she is, yeah, she's a nice girl. Yeah. Yeah.
Of course yeye alikuja with some other reasons ambazo, but thank God kwamba alikuja, alistuliwa, yeye alistuliwa.
Yeah. Alikuja.
Kwa hiyo alikuja kuniona, but I was so grateful.
Amen.
Yeah.
So tell me, miezi 9 umesubiria kumwona daktari wa huyo nini nini, amepatikana. Daktari anaenda kukuambia unaumwa nini?
Sasa huyo daktari yeye kwa sababu yuko specialized na Na autoimmune aliweza kuangalia markers ambazo aliweza kuomba test zingine ambazo kwa sababu wale madaktari wengine hawako specialized na hizo, kwa hiyo aliomba as many tests as they could, lakini yeye aliweza kuangalia markers zingine kama kuniangalia ngozi, unaona alikuwa anashika ngozi, unaona kama ukijaribu kunifinya hapa sasa hivi kidogo unaweza jaribu kufinya huu uwezi Yeah.
He? Siwezi. Why? Embu bring it.
Ndio scleroderma.
Ni nini?
Systemic sclerosis ina attack organs kama skin is an organ, moyo, mapafu, hivyo liver, kidney.
So mwili, embu samahani narudia tena. This, okay, this at least.
Hii kidogo una afadhali, unaona hata ukiona yeah, hata ukifanya hivi.
Huwa haunanii kabisa.
What happens is scleroderma yenyewe inafanya unapata collagen nyingi. Unajua collagen wanawake tunapenda.
Sisi tunaitafuta. Tunaitafuta eti sio wazee.
Yeah. Unakuwa ni kuna tena hapa kwa sababu natumia dawa za kansa ambazo zinanisaidia, lakini before siwezi, yani uso unakuwa umejaa, yani kama vile sijui, yani hamna wrinkles, hakuna nini, yani collagen production inakuwa ni nyingi sana, lakini haikui tu usoni, mpaka ndani kwenye organs.
Jesus Christ.
Sasa what happened baada ya kurealize, daktari alivyojua na systemic sclerosis akaniambia, oh, this is so, mimi sikuelewa, nikasema ah, sitaki.
Akasemaje?
Akaniambia una systemic sclerosis, excuse me, scleroderma. Akaniambia it's very deadly na ina progress haraka, yani ni kitu ambacho kinaua na kinaenda haraka haraka. At that time moyo ulikuwa bado uko vizuri, lakini ulikuwa umepungua kidogo kidogo sana, maybe by 5% maybe functionality. Kwa hiyo mimi nikapuuzia kwa sababu sielewi, nikapuuzia. Akaniambia, oh, utakunywa dawa hizi hizi, kaangalia hizi dawa hizi mbona hizi madawa hizi zina side effect mingi, asi hataki. My dear, nilikataa sikufuatilia.
Ukufuatilia?
Akanibembeleza, akaniambia, Mrs. Shemo, this thing will kill you. Nikasema bana, hamna mtu anakufa, nitakunywa tu hapa machai yangu na ma greens na manini. My dear sister, miezi 3 moyo wangu ulitoka kwenye perfect function all the way to 25%.
Holy Jesus, Holy Lord, Holy Jesus.
All the way to 25%.
Jesus Christ.
Just like that. Kwa sababu niligoma kusikiliza daktari. Nilikuwa kwa sababu sikuelewa the significance. Alafu na huyu anaongelea nini? Sasa hapo baada nimekuja kujua miezi 8. Vitu sasa ndo vikaanza kwenda. And I remember rafiki yangu siku moja pia alikuja nyumbani. Lili nilikuwa ninavimba, ninajaa. Yani ninajaa. Sijui ni kweli hapa nisingeweza kukaa. Ninajaa hata kutembea natembea hivi kama penguin, sio hata bata. Nimejaa maana nimejaa maji. Mimi sijui kwamba kuna athari ya kujaa maji. Mimi kwa sababu mtu kajaa maji, I don't know.
Tutulie hapo hapo. Huyu ni mtumishi wa Mungu Patricia, amepata kitu, ameenda hospitali, ameambiwa na sisiwele nini scleroma?
Systemic sclerosis, scleroderma particular.
Systemic sclerosis.
Sclerosis. Sclerosis.
Anaelezea vitu alivyovipitia katika hiyo issue. We will be right back. HardTalk with Mwasha. We talk it hard, really hard.
Katika kila mtaa, katika kila uwanja wa michezo, katika kila tukio linaloandika historia ya taifa letu, kuna simulizi linalosubiri kusikika.
Kuna sauti inayotafuta kusikizwa. Kuna ukweli unaohitaji kuonekana.
Kuna taarifa ya dharura inatoka hapa studio.
Kutoka kwenye hamasa ya michezo hadi burudani inayogusa mioyo ya watu, kuna jukwaa moja linalosimama katikati ya yote hayo. Karibu Global TV, sauti mpya ya Tanzania inayoaminiwa na wananchi, inayofuatiliwa na viongozi. Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.